Tulikuwa tumekuandalia siku ya leo, huku Wizara ya Afya nchini ikijizatiti kutekeleza mtaala mpya wa CBC, masomo ya dijitali yameonekana kuimarisha uwezo wa wanafunzi wasiojua kuandika wala kusoma kufanya hivyo. Masomo ya dijitali kutumia kipakatalishi katika kaunti ya Bungoma yamekumbatiwa na wengi wanaosema yameboresha masomo ya wanao. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anatueleza jinsi mpango huo ulianza na unavyosaidia wanafunzi kupata masomo ya dijitali.
Tangu mwaka 1984, Kenya imekuwa ikizingatia mtaala wa masomo wa 844. Wanafunzi wakisoma shule ya msingi kwa kipindi cha miaka 8, shule ya upili miaka 4 na chuo kikuu miaka 4.
Slow growth whereby
Lakini katika kipindi hicho cha miaka 8 wanafunzi hawakupata fursa ya kupokea masomo ya dijitali. Hata hivyo, mtaala wa CBC unaoshirikisha 2663 umeanzishwa hivi karibuni kuchukua nafasi ya 844 na kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu nchini. Tunawasili katika kijiji cha Wekeleha, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, kwa miguu kufuatia ubovu wa barabara eneo hili. Tunampata Serafin Nasimiu tayari akiwa na jumla ya wanafunzi 10 kutoka shule ya msingi ya Wekeleha anaowaelekeza kwenye masomo haya ya dijitali kupitia kipakatalishi.
So when she got a chance to join the University of Nairobi to study.
Lakini kabla ya wao kufuzu masomo haya, mwalimu msaidizi wa shule hii Mildred Akinyi anatujuza kuwa wanafunzi wasiojua kusoma wala kuandika wanawekwa kwenye makundi matatu katika kipindi cha siku 10 au 15.
These learners, we normally do what is called assessment before we enroll them in the camps. During assessment, we have three groups that we deal with. As we are assessing these children, there are those children who are at Hawezi level and the Silabi level. These children are grouped together. We have those ones in Maneno level. They are grouped together. And then the third group are these children who are at the para level or the higher level. They are grouped together. As we are continuing with our camps of 10 days, we teach these children. After 10 days, we assess them again to know their progress. When we assess the learners, we find that others have progressed to another level. For example, Hawezi level, we can find a child progressing to higher level or to the Maneno level.
Anga lilianza kunung'unia.
Kila hatua inahakikisha mwanafunzi amepata elimu mwafaka itakayomwezesha kusonga hatua nyingine.
After this child has progressed to another level, we have again a period of 10 days, because our camps normally is 30 days. So these children who have not progressed, we come again for another 10 days. We bring them back to 10 days. So you find that those children who are at Hadithi, who have progressed to the story from the higher level to the story level, these children are now put in reading club. After they are capable of reading, we now group them in a group called reading club.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Wekeleha, Margaret Mwangale, anasema mpango huo ambao ulianzishwa na wakfu wa Safaricom kwa ushirikiano na Zizi Afrique umeimarisha uwezo wa wanafunzi wa kusoma na kuandika kinyume na walivyokuwa awali.
It has improved learning as a whole and it's gone viral in the community. I want to thank Safaricom more so particularly because the children who are slow learners can ably read up to a 5-letter word. And this has attracted even the non-enrolled learners.
Na baada ya wanafunzi hawa kupitia hatua hizi tatu, sasa wanapata nafasi na fursa mwafaka ya kupokea mafunzo ya dijitali kupitia mzazi mteule anayechaguliwa na wazazi wenzake.
Vile wakubwa wa hili shirika walikuja Musikoma, tukaenda tukafanyiwa training ya siku moja na wakatupea tablet kuja kufundisha watoto. Mimi nilipewa watoto 8, lakini kwa hao watoto 8 Niko na watoto sita, watoto wawili huwa wakuji. Sasa mimi huwa nafundisha watoto sita. Sasa kutokea hapo vile nilikuja, nimeendelea na watoto vizuri, wanasoma, wanajua kutumia hiyo laptop, wanajua kusoma story, nimeendelea nao vizuri.
It is also motivating the learners because they are learning with hands-on. These children love the gadgets that we've been brought.
Mradi huu unalenga wanafunzi walio katika gredi ya 3 hadi ya 5. Kuzinduliwa kwake kulipaniwa kuhakikisha wanafunzi waliosalia nyuma kimasomo wanapata masomo zaidi ili waweze kuwa katika nafasi sawa na wenzao darasani. Kupitia kwa masomo ya dijitali, wanafunzi wenye uwezo wa kusoma wanapata mazoezi mengi kupitia njia ya kielektroniki inayowafanya kuwa bora zaidi.
Mama Jua alipoondoka, milima ilivalia vitambaa vyao vyeupe.
Yameniwezesha hadi sasa naweza kuongea Kiswahili, naweza kuongea Kizungu. Nilianza haya masomo nikiwa katika darasa la 4. Sikuwa najua kuandika composition na sikuwa najua kuandika insha, lakini sasa najua. Na shukuru tu Safaricom, waendelee kutusaidia, wasituache.
Beatrice Nyongesa amechaguliwa na wazazi hapa kuwaelekeza wanafunzi hao.
Wakachagua watoto, wakasema watoto inatakana sasa wachague wazazi wawe wakiwasimamia. Sasa walituita shuleni kama mkutano wa wazazi, na tulipoenda huko wazazi wakatuchagua kama sisi wazazi walituchagua wazazi 15, na tulivyochaguliwa hivyo wazazi wenzetu ndio walituchagua tusimamie watoto wao. Sasa vile ilikuwa hivyo, ikafika mwezi wa 6 mwaka huu tarehe 9, wakubwa wa hili shirika wakatuita, tukaenda kwa shule ya Musikoma Primary, wakatupea hapo training na tukajifunza vile tunakuja kukaa na watoto. Hii tablet imewasaidia kwa sababu tangu waanze kuitumia, vile wameenda kufanya mtihani wao, wakifanya insha yao, nimeona wameongezako. Kama mimi Elizabeth ameelewa, ameongeza marks yake, naona wakiandika, hata ukisoma unaweza elewa ameandika nini, na bora hapo awali haingesomeka.
Licha ya kufadhiliwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, mpango huu wa Accelerated Learning unaelekezwa na shirika la Zizi Afrique kupitia shirika la kijamii la Creadis, na waanzilishi wanasema sasa umevutia zaidi ya shule 61 katika kaunti za Bungoma, Turkana na Tana River.
These learners are from one school because the program is put in a way that they are clustered in a place where the learners come from close to one another, so that even assembling is easier. But you find that because children want to learn, you will find that during the cluster meeting or the camp meeting at the evening, you will find other learners from other schools within the village coming to be part of the learning. But the program targets the schools that are in the program. Yeah. So that means children outside there are really are anxious to learn, but the opportunities to learn are lacking.
So as part of the first part of the intervention, we were largely school-based and managed to reach over 20,000 children. But through that process, in 30 days, we've been able to see children reading. But the bigger question emerged in terms of how do we sustain this learning that has been made through the learning camps implemented in these 3 counties. And so the idea of supporting learning at home was born, which would be delivered through use of tablets. So the digital component in Bungoma is a pilot currently in 19 school communities. And looking at the schools that we started with in 2019, that whose children had already been through the intervention and graduated to become independent readers. So through the tablets, which were donated courteously by, graciously donated by Samsung, we were able to launch this pilot in 19 school communities, targeting 1,250 children.
And the aim is that through this research collaboration between Zizi, Afrique, KICD and Safaricom, we are able to document a process in which communities can support or households can come in to support learning of their children.
Ni mpango ambao umeidhinishwa na Wizara ya Elimu nchini baada ya wanafunzi na wazazi kukumbatia kufuatia ubora wake.
Within it is a whole load of many things, storybooks, the curriculum. With the support of KICD, it's a whole package that the children are able to use, whether there is an instructor or a facilitator or on their own, by simply touching on the gadgets.
Mpango wa masomo ya dijitali hata hivyo umeidhinishwa rasmi na taasisi ya kitaifa ya kuandaa mitaala nchini KICD na umefanyiwa majaribio katika shule 19 kaunti ya Bungoma.
The third item is on content. And on this, we are really grateful to the Kenya Institute of Curriculum Development for providing us with the initial tranche of resources on the devices, as well as Paukwa. So what kind of content would work for such arrangements, and also learning the dynamics of what does it take to make sure that children have sufficient content to keep learning and to keep engaged while at home.
Come along for our adventure today.
Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kagwango.
See you next.